Wa alaikum salam, karibu. Karibu sana mheshimiwa. Shukran.
Cheti ambayo nyinyi mko naye ndio ni cheti kamili. Maanake ule ujanja walifanya ni kutoa ile file ambayo ilikuwa kule, ambayo iko na rekodi ambayo tuliweka huku. Hiyo file inasemekana imepotea sasa, lakini sasa walikuwa wanafanya na watu huko ndani. Nimeona hata barua hiyo ndani, ukiona wanajuana, manake tayari unaona kwa mfano waziri anaandika kusema hawa ndio wanaonekana ni watu halali. Walikuwa ni mpango walikuwa wamepanga na watu wa ndani huku katika wizara ya ardhi. Na hii sio kitu kigeni kwetu. Tumeona yale mengi mara mara mengi zaidi. Sasa kwa hivyo hii tunaweza kutoa hakika ya kwamba hii shamba tutarudisha kwa kamili kwa miliki ya community ya hapa Kongo, hii shamba. Lakini mimi nataka sasa niongee na nyinyi kama mmoja wenu. Tuko na msikiti hapa ambaye iko chini ya National Museum. Hiyo kwanza ilianza wakati wa gavana, wakati ile wa ukoloni alipotoa amri ya kwamba hii msikiti ni moja ya ile ancient structures ambayo mpaka ihifadhiwe, mwaka wa 29, 1929. Sasa 1983 Bwana Njonjo akazidi akahalalisha hiyo tena baada ya uhuru sasa. Lakini sasa iko ardhi ambayo iko sasa hii ambayo imezingira hapa, hii ardhi hiyo ekari 16. Hiyo ndio naona wale nyang'au wanang'ang'ania wanaitaka. Sasa mimi nimeongea na watu yangu na tunapendekeza tuwe na wakfu mbili. Moja itakuwa ni Kongo Mosque Wakfu, yani trust kwa kimombo. Kwanza Kongo Mosque Wakfu. Pili iwe Kwale Islamic Center Wakfu. Unaona vizuri? Ya hiyo ardhi yote ambayo inazingira hapo, hiyo iwe Islamic Center Wakfu. Sasa titles hizi ni zitaandikwa sasa ingie katika jina ya hiyo wakfu mbili. Alafu sasa ili kuhakikisha kwamba hii ardhi haitaenda, tutafute watu na ni wengi wa kutoa pesa ya kujenga Kwale International Islamic Conference and Holiday Resort. Kwale International Islamic Conference and Holiday Resort. Sasa hiyo itakuwa hapa wanajenga hapa nini center ambayo inaweza kutumika kwa mambo ile mikutano ya kufanya conferences. Tena vile vile inakuwa kama holiday resort ambayo wengine wanaweza kuja hapa wanalipa pesa na pesa inapatikana hapa. Na hiyo inakuwa ni ambayo inakuwa kwa community. Unaelewana vizuri? Iko kama hiyo, ukienda nchi kama Indonesia kuna kitu kama hiyo. Hata kule Saudia iko kitu kama hiyo. Hata kule upande ile ya Malaysia iko center kama hizo. International Islamic Conference Center and Holiday Resort. Unaona vizuri? Tunaona vizuri? Sasa hiyo ndio itaweza kulinda hii ardhi ili wale wenyang'ao aweze kuwa kila mara kwa mara wakija hapa wanaangalia na taza nini, wanaangalia namna hii na wanakuwa na hamaki ya kuja kunyakua. Hiyo ndio kulinda hii ardhi sawa sawa. Umeona vizuri? Sawa sawa. Manake watazidi kila mara kwa mara.
Manake hii wameenda tu kule kotini Mombasa na wakapeana judge kitu kidogo, yeye sasa akatoa uamuzi ambao ni bandia. Hata huyo jaji vile vile, ndio sababu tumeleta kwa hii kesi, tumeleta wale ambayo ni nyakuzi, na vile vile tumeleta hata nini EACC, ile nini Anti-Corruption Commission vile vile tumeweka pale. Manake hii ni corruption ndani ya mahakama. Mahakama ndio wamefanya hii maneno. Manake jamaa mtu anaenda kwa majaji alafu anapata uamuzi bila kesi ambayo iko sawa sawa. Alafu sasa wanaenda wanatoa zile file ambayo iko ndani ya mahakama, inatolewa. Sasa file imepotea. Hiyo ni corruption. Ni sababu hata anti-corruption vile vile tumeleta katika kesi hii. Ndio mtaona. Bwana Mwangi ataendelea na hii kesi mpaka imalizike sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Yeah. Sasa mambo mengi mmesema ambayo tayari tumeongea juu yake kwa muda mrefu zaidi. Mambo ya ardhi kwa ujumla hapa ni kubwa sana. Sasa mimi nataka tuongee na serikali vile tunaweza kutatua shida ya ardhi, tuwe na suluhu ya kudumu. Vile wamefanya, nimeona ilifanyika katika nchi ya Korea, katika nchi ya Malaysia, katika nchi ya Singapore, vile wamefanya. Manake unaona kwa mfano wewe unakuwa na ardhi ekari 10 na una watoto 5. Nataka kuwagawanyia. Mmoja atapata eka mbili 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 mbili. Au watoto yako sasa vile vile mwingine awe na watoto 5. Nataka kugawanyia hao. Sasa hiyo itakuwa ni nusu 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 nusu. Na sasa hiyo wajukuu yako yuko chini atagawa nini? Suluhisho ni ya kwamba watu wanaishi pamoja. Alafu ardhi inakuwa kule, inakuwa ya jamii. Hii mpango ambao wanajaribu kuleta ambayo inaitwa Affordable Housing Scheme. Affordable Housing Scheme ni sisi ndio tulikuwa na hii.